Waswahili, Waswahili na kuiteni huku mambo yamepamba moto kweli kweli huku mitandaoni. Ni majibizano ya live bila chenga kati ya Harmonize na msanii wake Ibraah. Sasa tunaanza upande wa Harmonize, yale ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile tutakwenda kuchunguza na kuyachambua yale ambayo ameandika Ibraah pia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize ameanza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa hii ni sakata la Ibraah kutaka kuondoka katika lebo ya Konde Gang. Jamani, kuwakumbusha kidogo, na Konde Gang kumlima kiasi cha shilingi bilioni 1 ili akitaka kuondoka katika lebo hiyo. Sasa Harmonize leo bwana ameandika hivi, na nukuu kama alivyoandika. Anasema hivi: nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, na kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai 1B, yani bilioni 1, ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo Konde Gang 1 billion ili wawasaidie vijana wengine, na niliwaambia nitabaki kuwa kaka yao na Konde Gang chama lao. This guy have to pay. Nililipa kwa kukopa. Mchangieni, mchangieni. Jamani, haya ndio maneno ya Konde Gang ambayo ameyaandika kupitia Insta story yake. Lakini pia vile vile jamani, Ibraah akajibu hili ambalo limeandikwa na Harmonize kwamba amegundua kwamba Ibraah ana roho mbaya. Ibraah ameandika hivi na nukuu kama alivyoandika, anasema: sitokusifu roho mbaya wala sitokutangazia mabaya yako, na ndiyo maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili wakati nguvu za kumpambania ninazo. Kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu? Anasema sema nini kakaangu? Asante maana hata nikiongea mimi masikini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako ni ikose kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Alafu akamtagi pale Harmonize. Jamani, haya ni maneno yake Ibraah akimjibu yale ambayo aliyosema Harmonize kwamba Ibraah ana roho mbaya. Jamani, sasa mpaka hapa mechi ishakuwa ngumu. Kesi hii ishakuwa ngumu kweli kweli, hatufahamu nani ambaye anasema kitu cha kweli na hatufahamu nani ambaye anasema uongo. Maana ukiyasikiliza ya Ibraah mazito, lakini pia vile vile ukiyasikiliza ya Konde Gang ni mazito pia vile vile. Hebu tazame maneno ya Ibraah aliyozungumza hapa jamani, kwamba Ibraah alikuwa anaitwa ndani, kwa maana ya kwamba Harmonize amuingilie kinyume cha maumbile. Jamani, yani hii yani kwamba jamani, jambo baya kweli kweli kuwahi kutokea. Kama ndo kweli Harmonize mitindo hiyo ndo anaifanya jamani, kiusema kweli halikuwa hayupo sahihi, lakini bado mtanange ama bado kesi hii haijaisha. Majibizano yanaendelea huko mitandaoni na kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia Insta story yake Harmonize pia ameandika maneno mengine tena mazito kujibu haya ambayo Ibraah amemtuhumu kana kwamba amemtuhumu mambo ya kikafiri ya kishenzi kabisa kama hayo, na yeye amejibu jamani, anasema hivi na nukuu kama alivyoandika: unaweza ona sijawekeza chochote, ila tambua niliwekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu, utu na thamani yangu. Kwa kuwa leo mdogo wangu unaiambia dunia kwamba mimi sina utu.
katika watu. Mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu. Kama malipo ndio haya, mbwai mbwai. Lazima ulipe deni kaka, don't need you anymore. Pay the label na kutrendisha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa. Superstar, congrats kwa kujitangaza uchoko. Congrats kwa kujitangaza uchoko pia, ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo, aliyekudanganya I feel sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisign choko au mtu makini. Jamani, haya ni mazito ambayo yanaendelea huko mitandaoni na watu wakiibua maswali mengi zaidi kwamba kwa nini haya yote yanatokea. Tulikuwa tunamuona Ibra na Konde kama mtu na mdogo wake, kama Konde mwenyewe alivyosema hapo kwamba na nini, ndo haya ndo kusema kwamba kesi bado ni ngumu, kwa sababu Harmonize ameshutumiwa kama yeye ana tabia za kishoga. Maana yake ni kwamba alikuwa anataka kumuingilia Ibra kinyume na jambo ambalo ni baya kweli kweli. Lakini pia amekuja kujibu kwamba yeye hahusiki na vitu hivyo na nini, kana kwamba kuna mtu yuko nyuma ya haya yote ambayo yanaendelea, kana kwamba anamshauri aongee hivi na hivi. Kwa sasa mpaka sasa hivi bado hatujafahamu kwa undani ukweli ni upi. Ukweli ni upi kati ya hayo ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni jamani? Tunakumbuka hapa karibuni Mwijaku alimuhusisha Mwambino kwamba Mwambino yuko nyuma ya Ibra, na ndio maana hata Harmonize alivyokuwa akizungumza akisema kwamba kama kuna mtu anatakiwa kukununua ama kampuni anataka kukununua, basi inabidi ilipe lebo shilingi bilioni 1. Manake sasa hapo ni kana kwamba yani hiyo bilioni 1 ni kana kwamba Ibra sasa sio kwamba yeye anataka kuondoka. Ibra anataka kununuliwa na lebo mojawapo ama na msanii au anataka kununuliwa na mtu fulani. Lakini hiyo iliwekwa wazi kwamba Mwambino ndio anayetaka kumnunua nani? Anataka kumnunua Ibra. Lakini sasa mambo haya hayajaishia hapa jamani. Kupitia ukurasa wa Instagram, katika Insta story ya Mwijaku ameweza kumshauri hapa Harmonize na kumwambia haya maneno jamani, kwamba haya majibu ambayo yanajibizana kati ya Ibra na Harmonize, Mwijaku naye ametia neno akasema hivi, na nukuu kama alivyoandika: Hamo, haupaswi kuliongelea tena hili mdogo wangu. Wewe ni bosi na CEO wa Konde Gang. Ukisema mara moja basi. Unavyozidi kuliongelea unaonekana hauna nia njema na Ibra na unataka kiki. Kaa kimya, wacha mikataba iongee. Unanikwaza sana, waache kina Chopa na Jembe waliongelee na sio wewe tena. Please stop this. Amemaliza hivyo. Huyu ni Mwijaku. Jamani, mambo ni mazito sana huko mitandaoni. Kusema za ukweli kabisa, alichokiongea hapa Mwijaku ni sawa kabisa, kwa sababu kama ana uhakika na anayosema Konde Gang ama Harmonize, basi hatakiwi kuendelea kuongea zaidi au kujibizana na Ibra. Mikataba si ipo, mikataba iongee. Mnavyotuletea haya mambo mtandaoni kama hivi, sisi tuna yani maneno ya kudhalilishana, mara sijui shoga, mara sijui nini, mambo sio mazuri. Konde Gang, wewe heshima yako ikoje? Iko wapi? Wewe Harmonize, unadhani mnatengenezeana nini? Mmeishi vizuri kwa miaka yote, kwa kipindi chote, alafu mnajibizana kama hivi mbele za watu, hata kama ndo kiki. Jamani, ndo kiki gani hizi? Mimi niseme tu jamani, hili jambo na kuacheni ninyi Waswahili wenzangu, tujaribu kutanabai na kuangalia mpaka hapo nyie mnavyoona nani mwenye makosa, mpaka hapo nyie mnavyozani upande gani utashinda, upande gani ndo ambao una ndimu, yani umezidisha chumvi ni upi? Haya mambo mimi nawachieni nyinyi Waswahili hivyo jue. Watu kuzungumzia na maneno magumu kama hayo. Je, kweli Konde Gang michezo ile anayo? Ama ni maneno ambayo dogo katiwa ndimu huko nyuma pazia tufahamu? Mambo ni mengi jamani, mambo ni mengi. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.